Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Naitwa Shija.
Shija nani?
Shija Peter. Nilikuwa nalima kwa mama anaitwa Toroka Uje. Nilikuwa na deni naye nilimuuzia kondoo. Walipokosekana wale kondoo ndo tukaelewana kuwa nalima shambani lake kule mlimani. Kawa naenda kule kulima mlimani kwenye shamba lake. Siku moja nilienda siku ya kumalizia mwaka mpya kwenda kulima. Na yeye alikuja kwa kule shambani. Kaniambia kwamba hivi nipande miti. Na hiyo miti kweli nilipanda. Baadaye alikuja tena akaniambia kwamba nikamwangulie manini maembe. Nikatembea kidogo nikazikwaruza kwenye nini? Kwenye mguu. Nilipozikwaruza kwenye mguu ya nyuma nimechapa fimbo. Nilipochapa fimbo fahamu ziliniishia. Kaenda kupanda kwenye mwembe, nilipopanda kwenye mwembe nikakuta mwamo wawili. Yumo Mang'alu na yeye Toroka Uje. Ndio wakanifunga sasa kwenye nini? Kwenye mwembe. Nilitolewa usiku, sijui nilitolewa saa ngapi, hilo nilitolewa usiku. Ndio wakanipeleka sasa nyumbani kwa mzee Mang'alu. Kwanza nilianzia kwa Toroka Uje. Kwanza kupigizana kelele nafasi hapa haipo. Ndio wakanihamisha sasa wakanipeleka kwa Mang'alu. Nikaenda kufungwa kule kwa Mang'alu. Nilikuwa na suruali nyeupe nikanyang'anywa na shati nikanyang'anywa. Nikakaa kwenye bukuta. Baadaye marehemu Musa akanihurumia akanipa nguo yake kaoshi. Ndio nikawa navaa hiyo. Baadaye Mang'alu akanipa suruali yake.
Endelea.
Mang'alu akanipa suruali yake kuwa navaa. Asubuhi ilikuwa tunachukuliwa tunaenda kulima shambani. Kupalilia, nilipopalilia, nilipomaliza kupalilia nikawa nalima marando. Nilipomaliza tena kulima marando, kapewa tena shamba lingine la kulima marando. Kulima tulikuwa tunalima mchana na usiku tunapelekwa kwenda kulima. Lakini kula hamna, tunakorogewa tu mauji. Mauji tu hivyo tunakorogewa tunapewa kunywa. Usiku tunatembezwa sehemu za kula. Nyumbani nishafukuzwa mara mbili napelekwa kwenda kula. Ila nakuta chakula zinaisha. Tunarudishwa. Na mwenzangu Musa ndio alikuwa tunatembezwa naye, tunafungwa naye pamoja. Usiku mle ndani. Tunaendelea hivyo tu kupelekwa kulima, tunapakwa dawa ndio tunapelekwa kwenda kulima. Kila siku tunapakwa dawa tunapelekwa wapi? Kwenda kulima kila siku. Tunapakwa dawa tunapelekwa kwenda kulima. Tukaendelea hivyo hivyo tu. Na kuchapwa tulikuwa tunapigwa sana. Ile alikuwa anatutesa ni Mang'alu. Mang'alu ndio alikuwa anatupiga sana usiku. Funga kamba na kutupiga ilikuwa mijaledi. Ya kuwa anatupiga sana usiku. Kwa tunaendelea tu kuchukuliwa tunaenda kulima. Kuchukuliwa tunaenda kulima. Ile siku ya kutoka sasa mimi sikupakwa dawa. Kwa tunapangana mstari tunapakwa dawa, ila mimi dawa sikupakwa. Alipangana mstari wenzangu akapakwa dawa ikaisha, akarudia dawa nyingine kuja kutupaka. Sasa yule mwenzangu alikuwa anazipanga huku mwisho akaingia ndani, aliporudi akazipanga kwenye mstari wangu. Ndio yeye sasa wakampaka dawa mwenzangu. Ila mimi dawa sikupakwa. Nafahamu ziliporudi nikajikuta mimi nimefika kwa dada, ila niletwa na fisi mbili ambazo zimo ndani zinafungwa humo kama mbuzi. Zinafungwa kama mbuzi mule ndani. Na fisi alishaning'ata na kuning'ata maeneo haya. Ili hapa jeraha. Ili hapa na jino lingine hapa, lingine limo humo. Niambia kuwafunga, maana mimi kuwafunga fisi nilikuwa sijui, ndio akaning'ata sasa kwenye mguu.
Na wamekuwa naye, na kweli tarehe 2 mwezi wa kwanza alipotea ghafla, hakuonekana, na walifanya juhudi za kumtafuta hawakumpata mpaka ilipotokea juzi kupatikana kimazingira, na hatimaye mganga akafanya utaratibu wa huyu kujulikana alikuwa wapi na ameweza kueleza. Nataka muwe huru mueleze ili wananzengo wajue, baadaye nitatoa mwongozo. Mnanielewa? Mmenisikia sasa, karibuni.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe.